Mtazamaji wa Thamarat TV, katika semina hii ambayo ilikuwa inazungumzia zaidi kwa vitendo namna ya kuweza kutekeleza ibada ya swala, lakini pia kutokea mwanzo hadi mwisho mambo yanayovunja swala, mambo ambayo pia ukiyafanya swala yako itaweza kuwa timamu kabisa. Miongoni mwa watu ambao wamehudhuria lakini pia akaweza kutoa burudani ni pamoja na Said Musa Hureira, mmoja wa waimbaji kaswida mashuhuri kabisa katika jiji la Dar es Salaam, lakini pia Tanzania kwa ujumla wake. Said Musa, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mjomba salama, upo imara kabisa.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu.
Umehudhuria semina hii ambayo kwa mara ya kwanza kabisa imeandaliwa na Islah Tanzania. Wewe na Islah mmekuwa pia karibu sana katika ufanyaji wa kazi. Tuizungumzie kwanza semina kwako wewe, imekuwa semina ya aina gani na umeichukuliaje?
Kwanza alhamdulillah, semina imekuwa ni yenye mafanikio kwa sababu Islaha ndio event ya kwanza ya semina kama hii.
Ndio.
Na kufanyika kwa kiwango hiki ambacho kimefanyika ni mafanikio makubwa, lakini pia hakuna mafanikio yasiyokuwa na changamoto, yasiyokuwa na mwanzo. Kwa hiyo wanatakiwa kuanza ili wapate kusogea mbele zaidi. Lakini kwa event hii, semina hii, alhamdulillah mambo yalikuwa mazuri, utaratibu mzuri, ilmu imetolewa mzuri, lakini pia maudhui ya hiki ambacho tumekuja kukifuata ni maudhui ambayo kila mmoja wetu anatakiwa kuja kwenye semina kama hii.
Tuzungumze sasa katika upande wenu nyinyi kama waimbaji wa kaswida, lakini pia wewe ukiwa ni miongoni mwa waimbaji ambao pia wanafuatiliwa zaidi katika mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali. Nyinyi mna nafasi gani katika upande huu wa kusapoti mambo kama haya ambayo ameanzisha Sheikh Mayugwa? Nafasi yenu ni ipi kama waimbaji wa kaswida ambao kikubwa ambacho mnakiimba ni kile ambacho labda kinakwenda kuelimisha, lakini mnaburudisha watu, mnakataza watu pale ambapo hapajakataziwa. Sasa katika kuwaonesha watu kwa vitendo kama hivi ambavyo tumefanyiwa leo, ipi nafasi yenu?
Sisi nafasi yetu kwanza tunajaribu kuwasaidia mashehe. Sisi nafasi yetu ni sehemu ya usaidizi wa mashehe, lakini pia ya walimu wa madrasa, kwa sababu tunawafuata au tunawaendea watu ambao hawawezi kuwafikia mashehe au walimu wa madrasa. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kuwasaidia mashehe. Ndio maana hata kwenye semina hii sisi tumekuja kushiriki, kwa sababu ni sehemu ambayo pia tunaweza kuongeza knowledge ya vile ambavyo tunajaribu kuwafikishia watu na kuwasaidia mashehe zetu. Kwa maana vile ambavyo watakavyovizungumza hapa, walivyovizungumza, nasi pia tumevichukua kujua swala ina kadha, ina kadha, ina kadha, ili kesho na kesho kutwa tukienda kuwapa wale ambao hawakuweza kufika au watu ambao wamekuwa wakitusikiliza hawapati fursa ya kuonana na mashehe, tuweze kuwafikishia kitu ambacho kiko sahihi zaidi. Kwa hiyo nafasi yetu sisi kwa mashehe ni kubwa, na ndio maana tuko karibu nao ili kuweza kusikiliza vitu ambavyo wao wanavielekeza kwa jamii.
Wito wako sasa kwa ukiwa kama pia unawakilisha waimbaji wa kaswida kwa waimbaji wenzako wa kaswida juu ya kuweza kuisukuma dini hususan nguzo hii ya swala katika kuielekeza kwa namna ya kuweza kufikisha ujumbe kupitia sanaa hii ya kaswida, upi ujumbe wako?
Ujumbe wangu kwanza, la kwanza ni kuwapongeza hawa walioandaa, lakini pia kuwatia moyo na kuwatia nguvu waweze kuendelea kufanya jambo kama hili, kwa sababu jamii yetu inahitaji sana elimu, jamii yetu inahitaji sana semina, makongamano kama haya. Kwa hiyo nawatia sana nguvu hao walioandaa ili mambo yapate kwenda vizuri. Lakini pia wito wangu pia kwa wanakasida na watu ambao wako nje ya kasida kuweza kushiriki kwenye mambo kama haya, kwa sababu tunaposhiriki kwenye mambo kama haya nasi tunaweza kuongeza maarifa, tunaongeza vitu ambavyo sisi tunaweza tukavitumia kwenye kasida zetu, kwa maana kasida zetu zinamuimba Mungu, zinamuimba Mtume, zinaimba mafundisho yake, mafundisho ya Mtume. Huwezi kupata mafundisho kama huwezi kutembelea semina kama hizi, makongamano kama haya. Kwa hiyo wito wangu kwa wanakasida wote, inapoandaliwa makongamano kama haya ni kuyakimbilia Ili kuweza kuona nini ni nini, swala inakwendaje, udhu unakuwaje, wanawake wanaishije, wanaume wanaishije. Kwa hiyo huo ndio wito wangu.
Nikushukuru sana mtazamaji wa Thamarat TV.
Shukrani sana.
Huyo alikuwa Saidi Musa Huraira, na yeye pia alikuwa miongoni mwa watu ambao walihudhuria katika semina hii ya mafunzo juu ya kuweza kutekeleza ibada muhimu kabisa ya swala. Mi sina la ziada, naitwa Mustafa Ismail, nyuma kamera ni Omar Mwana Saleh.